Wizara ya Ulinzi ya Urusi, yani Russian Ministry of Defense, wametoa video ya muda mfupi na wametoa taarifa kuambatana na video hiyo kwamba wameshambulia kwa kutumia makombora ya Iskander ambayo ni makombora yanakuwa ya ufanisi, na wakasema kwamba wameshambulia katika eneo la mji wa Kharkov, kituo ambacho inasemekana ni kituo cha wakufunzi na wanajeshi mercenaries, wale wanajeshi wa mkataba ambao wanapigana wa kigeni wamekuja Ukraine kwa ajili ya kupigania ya kuhusika katika vita vya Ukraine, ambao wanasema zaidi ya wageni 50 inasemekana wameuliwa kwenye shambulizi hilo la kombora hili la ufanisi ambalo kama nilivyosema lilifanywa kwa kutumia mfumo huu wa makombora ambao unajulikana, mfumo huu wa kombora au aina hii ya kombora ambao ni Iskander ballistic missile, moja ya makombora yenye ufanisi na maarufu sana ya Warusi, ambalo hata ile tunasema hypersonic missile ile kama Kinzhal. Kinzhal imetokana na kombora hili la Iskander, maboresho yake ndiyo yakafanya Kinzhal ipatikane. Na sasa inajulikana kwamba hili linakuja baada ya Urusi kuwa amesema kwamba wale wote ambao wataendelea kuwa wanakuja Urusi kwa ajili wanaenda Ukraine kwa ajili ya kupigana vita, wakahusika na vita, yani na yale mataifa yote yatakayopeleka raia wake kwa ajili ya kupigana vita hivyo, yani kushiriki vita hivyo, wao watawachukulia kama shabaha halali. Kwa hiyo wao wanasema kwamba wao watawashambulia bila shida yoyote, na hii inafuatia kuna nchi kama vile Ufaransa tayari ilishasema, ilishagusia itapeleka, lakini pia inafahamika NATO ina wakufunzi wake wengi sana. Kwa hiyo tunapoongelea NATO inaweza kuwa Faransa, inaweza kuwa Jerumani, inaweza kuwa ni wa Poland na nchi nyingine nyingi, ila NATO kama NATO wenyewe wana wakufunzi wao ambao wamewapeleka. Kwa hiyo hii unaweza ukaona imekuwa ni habari ambayo wizara hii ya ulinzi ambayo ndio inahusika na kutoa taarifa za vita zinavyoendelea kila siku nchini Urusi wameweza kuitoa, na video hizi ambazo zinaonesha shambulizi hili la ufanisi. Na kama tunavyojua, ili kufanya shambulizi kama hili lazima uwe na intelijensia ardhini ambayo itakwambia kwamba kuna sehemu fulani wapo sasa hivi. Kwa hiyo embu muda huu wameshaingia wote, wamesharudi, labda fanyeni shambulizi, kwa sababu ni mashambulizi ambayo yanafanywa na Iskander. Kunakuwa kuna gari maalum inaweza ikashambuliwa kutokea ardhini launcher, lakini mara nyingi yanakuwa yana magari yale makubwa ya kijeshi ambayo gari lile sasa ndo linakuwa lina mfumo ule ambao unaweza ukashambulia kombora hili. Kwa yote kwa yote ni kombora ambalo ni la ufanisi, sio kombora precision guided, ni kombora la ufanisi la ushambulizi. Ina maana ni kombora ambalo linashambuliwa kwa maelekezo maalum kwamba linaenda sehemu fulani na kinachoshambuliwa mara nyingi kinakuwa kinafahamika.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.